Hakuna kitu chenye raha kama kuwa single.
Tena napenda maisha yani ya kuwa single, sio natokeaga tu yani.
Ninavyojua yani unakuwa na uhuru.
Studies au research inaonyesha kwamba mtu ambaye yuko single, hayupo kwenye mahusiano, inaongeza uwezekano wa kupata changamoto za afya ya akili, hasa hasa hizi stress na msongo.
Wakati baadhi ya vijana wakidai kutokuwa kwenye mahusiano, yaani kuwa single wanafurahia, mtaalamu wa afya ya akili amedai wapo hatarini kupata tatizo la afya ya akili. Kauli hiyo inakuja katika kipindi ambacho imebaki siku chache kuadhimisha siku ya kimataifa ya afya ya akili duniani ambayo hufanyika kila mwaka Oktoba 10. Akizungumza na Mwananchi Digital, daktari bingwa wa afya ya akili hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando BMC Matiko Mwita, bila kutaja takwimu, amedai tafiti zinaonyesha kuwa mtu asiyekuwa na mahusiano ni rahisi kupata msongo wa mawazo kuliko yule aliyeko kwenye mahusiano, kwani anakuwa hana mtu wa kumweleza shida zake.
Studies au research inaonyesha kwamba mtu ambaye yuko single, hayupo kwenye mahusiano, inaongeza uwezekano wa kupata changamoto za afya ya akili, hasa hasa hizi stress na msongo. Mtu ambaye katika mahusiano inampunguzia. Hapa pointi kubwa ni ile hali ya upweke. Kama unapokuwa uko mwenyewe una upweke mwingi, huna hata mtu wa kusaidia, huna msaada, ni rahisi sana kuenda kupata huyo msongo na mawazo mengi, maana huna mtu wa kusaidia. Ni kweli kabisa kwamba katika ndoa kuna changamoto zake za ndoa ambapo inaweza kusababisha kupata changamoto ya afya ya akili, lakini anasema kwamba ndoa inakuwa ina buffer, inakuwa kidogo inapunguza ile hali ya upweke ambao mtu anakuwa nayo. Lakini kumbuka hata ukipata shida, mfano unapata shida uko peke yako, hata ile kupata msaada wa haraka inakuwa ni changamoto. Lakini ukiwa na mwenzako, kwanza atakusoma, atakujua, utakapobadilika, mwenzangu anabadilika, si ndio? Lakini pia atakushauri na atakusaidia hata kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kupata msaada zaidi. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba kuwa peke yako, kuwa single, inaweza ikapelekea kupata changamoto hizi za afya ya akili.
Hata hivyo, nao baadhi ya vijana jijini Mwanza wakizungumza na Mwananchi Digital wamekuwa na maoni mseto kuhusiana na hilo, huku baadhi yao wakiunga mkono na wengine wakidai kuwa single inapunguza msongo wa mawazo unaosababishwa na wenza wao.
Hakuna kitu chenye raha kama kuwa single. Yaani ukiwa single kwanza unafurahia sana. Simba yani mambo ya si baby naomba hela ya vocha. Mara kiatu kimeisha. Mara sijui kuna gauni limetoka. Hivyo vyote unaepukana navyo.
Kuwa single na kwa sababu ukiwa single unakuwa na uhuru wa kufanya jambo lolote lile, unakuwa na maamuzi kwamba wakati huu nifanye hiki, nifanye hiki, lakini ukiwa double unaambiwa ufanye hiki, mara njoo nisaidie kufanya hiki, mara nahitaji hiki. Ukiwa mwenyewe single unakuwa na maamuzi mwenyewe ya kusema sasa hivi nifanye jambo hili, sasa hivi nilale au sasa hivi nipike. Ukiwa double mtu anakuwa na njaa, anakuambia mimi nahitaji kula sasa hivi, ndio unakuwa umechoka. Sasa ukiwa umechoka hivyo hupati fursa ya kupumzika, ya kujiamlia kufanya jambo lolote. Au unakuwa kama vile yaani mtu anakucontrol, anakuongoza vile.
Umri wangu mimi siwezi kuenjoy nikiwa single kwa sababu kuna vitu ambavyo mwanamke anaweza kufanya katika maisha yako ukawa ni mtu ambaye ni wa kujiongeza kila kukicha. Unasikia? Na pia mawazo yako hayawezi kukufanya wewe ukaendesha maisha bila ya mwenza wako kukushauri vitu baadhi.
Kuwa single na enjoy kwa sababu hakuna mtu anayekutafuta, hakuna mtu anayekuuliza uko wapi, yaani zile stress kwamba umebeba masuala ya mtu fulani na wewe unayo, unakuwa.
Hapana, siamini kama ukiwa single kweli unaenjoy, kwa sababu kuna muda itafikia unahitaji kuwa na mpenzi.
Kwa niaba ya mwandaaji Vumilia Boazi, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.